Wilaya ya Ilemela ina kata 19, lakini sera ya taifa ni kwamba ni kuwa na kituo cha afya kila kata, na sisi katika kata 19 hiki kitakuwa ni kituo chetu cha 4, kwa maana ya kwamba tutakuwa na kata zingine 15 ambazo zitakuwa hazina vituo vya afya. Lakini kwa kuangalia jiografia pia katika maeneo ya mjini, kituo kimoja kinaweza kikatumika kwa kata mbili tatu. Lakini bado tuna uhitaji wa kuwa na tarafa zaidi ya moja ili kusogeza huduma, kwa sababu kata 19 kuwa na tarafa moja bado kwetu ni changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua ya awali ambayo tayari sasa sisi tumepata na tunaendelea na ujenzi huo. Rai yangu kwa Watanzania na hasa wana Kayenze ambao ndo ujenzi huu na unafanyika kwao, ni waombe pale watakapokuwa wanaanza kujenga basi uaminifu uwepo, pasiwepo na swala la kuiba material, pasiwepo na udanganyifu wowote, ili tuweze kupata kituo chenye ubora, kituo ambacho kitakuwa na huduma zote. Na kama mmesikia katika matumizi ya zile trilioni 1.3 ambazo wamezipata, tayari kuna uboreshaji wa sekta ya afya, kuna magari ya wagonjwa yatanunuliwa, kuna magari ya chanjo, kuna CT scan zitanunuliwa, kuna x-ray machine zitanunuliwa. Kwa hiyo mimi na imani kulingana na idadi ya vifaa vile vitakavyonunuliwa, moja ya kituo chetu pia nayo itakuwa ni mnufaika moja wapo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho ameamua. Ameamua kufanya zoezi la kusogeza huduma ili kupunguza kero za wananchi, na hasa amegusa zaidi huduma ya afya. Na mimi nasema tuko tayari kuendelea kumuunga mkono na kuhakikisha kila jambo jema ambalo Mheshimiwa Rais amedhamiria kulifanya, sisi kama wasaidizi wake, sisi kama wawakilishi wa wananchi tutahakikisha tunasimamia pia.
Tumepewa shilingi milioni 250 tukajenge majengo matatu. Jengo la kwanza ni hili ambalo ni la OPD la wagonjwa wa nje, lakini utajenga maabara vile vile, lakini na kichomea taka. Kwa mimi niombe wananchi wa Kayenze, kwa kazi ambayo tumeifanya hii, tayari kwenye ile shilingi milioni 250 tumeokoa shilingi milioni 2.5 ambazo zingefanya kazi za uchimbaji huu. Kwa hii kazi tunayoifanya kwa nguvu zetu itaenda kuokoa fedha zingine nyingi sana. Lakini waombeni wananchi, kwa sababu hii kazi ni yenu. Zahanati hii, kituo cha afya hiki ni chenu. Niombe mjitahidi kutoa nguvu zenu, msaidie kuchangia. Kwa mfano vyakula mnaweza mkachanga hapa kwa ajili ya mafundi wenu watakaojenga, ili tuendelee kuokoa fedha zingine. Ikiwezekana kati ya hizo fedha tuweze hata kupata jengo la mtumishi hapa.
Tulikuwa tunahangaika sana kwenda Sangabuye, kama vile mtoto anaumwa uchungu au kama mtauguliwa kwa ghafla usiku, tulikuwa tunahangaika sana. Kwa leo tunamshukuru mama yetu Samia kwa kutuletea zahanati hii. Napenda kushukuru sana zahanati hii, ikiisha tutapata maisha nafuu kwa kila mzazi na kwa kila mtoto anayeuguliwa na jamii nzima ya kata ya Kayenze.
Wanawake na sisi hata wazee tulikuwa tunateseka, lakini kwa hali ya sasa msaada mliopewa na rais wetu Mama Samia tunamshukuru. Hata huduma zilikuwa ni tabu, muda mrefu kwenda hospitali Sengabui ni mbali, tulikuwa tunateseka sana, na kwa sasa huduma hii imekaribia, tutashukuru sana.